Mtaona huyu mzazi anaamka saa 12 asubuhi anavusha watoto wasiweze kugongwa na vyombo vya moto. Kwa hiyo tunaona ni vema tumtambue ili awe na kumbukumbu kwamba viongozi wetu wamemtambua.
Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo anajitolea kuvusha watoto asubuhi, na imani kwamba tayari serikali imeanza kujua kwamba nina mchango gani juu ya watoto wa shule, kwa sababu nina muda mrefu sana navusha wale watoto zaidi ya miaka 4 sasa, lakini sasa hivi sasa nimeanza kuwa kwenye vikao vya shule vya naitwa na kwenda nami kama vile mdau wa elimu. Hatimaye sasa tayari wameanza kunipa mpaka cheti hiki hapa ambacho ndio hiki hapa kwa siku ya leo, na hela ya sabuni kama shilingi 50,000. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari asiyeshukuru kidogo kikubwa hawezi kushukuru. Kama umeanza kunipa hivyo kitu, najua kikubwa kinakaribia kuja. Lakini hata kama sio hivyo, mimi nilianza kuvusha watoto baada ya kwa watoto wanagongwa sana. Hawa watu wenye kuendesha vyombo vya moto hawana huruma. Ikabidi nianze kujitolea. Na kwenda naamka saa 12 nasimama barabarani, saa ngapi kama nipo nyumbani nawavusha vile vile. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nitaendelea kupambana juu ya wale watoto wa shule.